Kupitia Siri za Biblia tunaendelea kufundishana lakini pia kufahamishana maarifa mbalimbali ya kimungu ambayo yanaendelea kutujenga na kutuimarisha zaidi. Tumefahamu maombi ni mawasiliano baina yako wewe pamoja na Mungu, na ni kitu ambacho unatakiwa uwe unakifanya mara kwa mara, mara kwa mara, mtu wa Mungu, kama vile ambavyo Biblia inatuhimiza kwamba tuombe bila kuchoka, tuombe wakati wote, na kwa mfumo huo ndo tutamwona Mungu zaidi akiendelea kuonekana kwenye maisha yetu, yeye pamoja na nguvu zake. Sasa unaweza ukawa unaomba sana, umeomba kwa muda mrefu, umechukua muda mrefu sana wa kuomba. Kuna watu wanaomba wiki nzima, kama tulivyofanya wiki iliyopita kwenye mafundisho yetu. Lakini pia kuna watu wanaomba siku 21, kuna watu wanaomba mwezi mzima, siku 40, na hata siku moja pia. Baada ya kumaliza maombi, ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye? Hilo ndo jambo ambalo tunalitazama kwa siku ya leo kupitia Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Ukimaliza maombi, mtu wa Mungu, hakikisha unatenga muda wako na unatulia nyumbani kwako. Kuna vitu ambavyo nataka nikushauri uviepuke kabisa unapomaliza maombi. Jambo la kwanza, epuka kwenda kukaa kijiweni. Kama wewe ni kijana mtu wa vijiweni vijiweni, basi epuka kabisa hilo jambo. Lakini pia jambo lingine, epuka maongezi ya kipuuzi yasiyokuwa na maana. Unafahamu kuongea kwako kunaweza kukufanya uteleze hata wakati mwingine. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka maongezi ya kipuuzi ambayo hayana maana yoyote. Epuka kuongea kwa makelele sana, hakikisha unakuwa mtulivu. Lakini pia epuka vijiwe vya umbea, sehemu za masengenyo, kusengenya watu, kwa sababu yanapunguza sana utukufu wa Mungu. Epuka kuangalia vipindi vya runinga kama vile filamu ama tamthilia ambazo zinaweza zikakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Wakati mwingine labda zinakuhuzunisha, zinakusikitisha ama zinakuwa zina aibu fulani hivi, hazipendezi katika ufalme ama utukufu wa Mungu. Jambo lingine, epuka kukaa maeneo yenye makelele. Lakini pia kama wewe ni mchungaji ama askofu ama kiongozi wa huduma fulani na tamani nizungumze na wewe muda huu pia, tulia nyumbani kwako. Unaweza ukatulia hata siku 3, na siku ya Jumapili inayofuata unaweza usihubiri wewe, unaweza ukamwachia mtu mwingine akahubiri madhabahuni pale ambaye unamwamini. Na hii ni kwa sababu baada ya maombi malaika huwa wanaendelea kukuhudumia huku wakikujenga utu wako wa ndani, na wanaukarabati utu wako wa ndani kabisa kama watakavyokuwa wanaelekezwa na Mungu mwenyewe. Na hii ni pamoja na kukuvika silaha za mbinguni, vipawa na karama za kukuumba utu wako wa ndani. Unaweza ukasoma hii kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Lakini pia jitenge na marafiki wa pagani ambao hawamchi Mungu mapema tu baada ya kumaliza maombi yako, kwa sababu usipofanya hivyo mnaweza mkaendelea kukutana wakakushawishi kufanya mambo mengine ambayo hayampi Mungu tukufu katika mazungumzo yenu, ama kwenda sehemu zingine ambazo sio nzuri. Kwa hiyo jitahidi sana kujitenga nao na marafiki ambao hawamchi Mungu. Lakini pia ambatana na wale watu ambao wamejaa nguvu za Mungu na wanamaanisha katika utumishi pamoja na maombi. Unaweza ukasoma kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 28 mpaka 32. Na hakikisha pia unaendelea kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu hata kupitia chaneli yetu ya YouTube. Kwa haraka kidogo naomba nikutajie faida za kiroho za maombi. Faida za kiroho za maombi kupitia Siri za Biblia. Jambo la kwanza, maombi ni silaha, lakini pia maombi ni nguvu, maombi ni ulinzi, maombi ni dawa, na maombi pia ni afya. Usije ukasahau hivi vitu. Unapoingia katika maombi, hakikisha unakumbuka ya mambo. Maombi ni silaha, maombi ni nguvu, maombi ni ulinzi, maombi ni dawa, na maombi pia ni afya. Kupitia Siri za Biblia, mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kuwa mwaminifu kuendelea kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu kupitia chaneli yetu. Hakikisha una subscribe, lakini pia unatumia watu wengine link pamoja na maarifa haya waendelee kuelimika zaidi. Tukutane sehemu inayofuata. Mimi naitwa Innocent Mashauri.